GMG Tanzania.
Okay. Yeah. Asante sana. E bwana, kama kawaida, hii ni sauti ya mtu mzima, Hede Ngasa, mutoto ya Kisukuma. E bwana, sikiliza kwa makini kabisa, na imani ujumbe huu utakugusa na wewe popote pale ulipo. Nazungumzia vita vya Irani ambavyo vimegharimu maelfu ya watu wengi sana wamepoteza maisha kutokana na vita hivyo. Marekani na Israeli pamoja na Irani, kaeni meza moja kumaliza tofauti zenu.
Binadamu wanakufa bila huruma, wanauana. Binadamu wanakufa bila huruma, wanauana. Ona vile wanakufa tena bila ya huruma. Ona vile wanakufa tena bila ya huruma. Ele mimi ninalia nikitazama kwenye runinga, watu wengi wanakufa tena bila ya huruma. Watu wengi wanakufa tena bila ya huruma. Machozi yanatoka nikiwaona wanauana. Machozi yanatoka nikiwaona wanauana. Wananchi wa Irani wanateseka tena kwa shida. Ona vile wanalia, wanateseka tena kwa shida. Hede Ngasa ninalia nikitazama kwenye runinga, watu wengi wanakufa kule Irani tena kwa vita. Ukweli ninalia nikiyaona hayo majanga, watoto wanalia hawana msaada. Ukweli ninalia nikiyaona hayo majanga, kina mama wanalia hawana msaada. Jamani, vita shida, vita vina majanga. Jamani, vita shida, vita vina majanga.
Ni kweli kabisa, vita vina majanga mengi sana, kwa sababu wanaoathirika zaidi ni watoto pamoja na wakina mama. Ni vyema sasa Marekani pamoja na Israeli wakasitisha vita vinavyoendelea huko Irani, kwa maana mazungumzo ndiyo njia pekee ya kuleta amani.
Marekani, kwa nini mnapenda sana vita? Marekani, kwa nini mnapenda sana vita? Hakuna vita vizuri, vyote vita ni vibaya. Vita vina madhara mengi sana tunaona. Hakuna vita vizuri, vyote vita ni vibaya. Vita vina madhara mengi sana tunaona. Kweli vita ni maradhi, tena havina faida. Kweli vita ni maradhi, vile vile ni hasara. Vita vinaharibu hata uchumi wa taifa. Vita vina madhara, mali nyingi hupotea. Vita vina madhara, mali nyingi hupotea. Vita vina madhara. Vita vina madhara. Oh, mama, mama, mama.
Ni yasemayo ni ukweli tupu. Taifa lenye vita Amani huwa hakuna tena. Watu huishi kwa wasiwasi, hata gharama za maisha hupanda kwa sababu ya vita. Mungu ibariki Tanzania, isitokee vita kama inavyoendelea kule Irani. Tazama bei za mafuta zimepanda duniani kote. Wanaoathirika zaidi ni watu wote ambao wanaotumia vyombo vya moto. Ni vyema sasa Umoja wa Mataifa ukaingilia kati mzozo unaoendelea huko Irani. Marekani na Israeli pamoja na Irani, kaeni meza moja ili kumaliza tofauti zenu. Tumechoka bwana kusikia kila siku vita. Sema nao. Message sent and delivered report.
Basumba gapuna lolo mamilemo. Mamilemo gete gabuhagika. Edo seleme goja hange lolo ko milemo. Eya nghana gete. Dadahiwa kubatumamila banhu. Kubatumamila niyo wajisoga gete. Nduhu shida, nduhu shida gete. Bebe nghanga, badilisha manyukilia. Tulemana dotikisa tikisa giki no. Shida gani lolo? Ali nduhu no wasiwasi gete. Niyo abehi gete amamilemo ganaya.
Iki dadahiwa chene. Lekagi lolo tumtumamila jisoga. Amashida ki lolo? Ugwasa, gwasa, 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 gwasa njashi. Wapi Basumba? Vijana wa HMG Tanzania. Bebe Super Tolu, Engineer Feki. Epondaganya nongore hano. Wandi ubona gine. Woo! Wapi maskini jeuri? Bayanda ba HMG Tanzania. Amashida ki lolo? Umano lekela, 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 lekela madito. Wapi Dogo Janja? Osoja, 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 osoja. Na shoge tamu lolo gashinaga uko lugha ya taifa. Rafiki yangu kipenzi, popote pale ulipo, tambua kwamba unasikiliza mziki mzuri na meseji kali kabisa kutoka kwa msanii Hede Ngasa, wakali wa hizi kazi. We, nazungumzia vita vya Irani vimekuwa ni gumzo kubwa duniani kote, imekuwa ni shida kubwa sana. Ukiangalia, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kiukweli, mafuta yamekuwa na bei ya juu sana, na hii ni kutokana na vita vinavyoendelea huko Irani. Ni vyema sasa Marekani na Israeli wakakaa meza moja na Irani, wakamaliza tofauti zao. Tumechoka kila siku. Tunasikia tu mapigano yanaendelea. Ni vyema sasa Umoja wa Mataifa ukachukua jukumu kubwa.
Na kuwaweka viongozi hawa wakae meza moja ili kumaliza tofauti zao. Na watetezi wa haki za binadamu, ni vyema kabisa wakachunguza kile kinachoendelea kule Irani. Kinasikitisha sana. Wapi mbunge wa jimbo la Burudani ndani ya Mondo, Pascaline Lucas Chambi, unasemaje kuhusu vita vinavyoendelea huko Irani? Wapi Didia Sahani, kaka hodari, na wewe unasemaje kuhusu hivi vita? Ha. Wapi Jafari Kopo ndani ya Moshi, unasemaje wewe? Mudi Katalai ndani ya soko kuu Songea, toa pointi, toa pointi, unasemaje wewe? Jamani, kila mmoja atatoa maoni kwa wakati wake, eh? We Wanakatavi wote, mpeni hai sana Jafet Maembe, bila kumsahau Dalali Mtoto, mtaalamu wa kuuza viwanja aina mbalimbali. Kama unataka viwanja mcheki kabisa Dalali Mtoto, kila kitu kitakwenda sawa. Amani sana kwako. Za moyoni Haonga, mpe sana hai kabisa Joseph Jila akiwa ndani ya Kirumba, Mwanza, Tanzania. Amani, amani sana kwako. Wapi DJ Nyonyoli, promota mkubwa sana wa nyimbo za asili ndani ya Kabulanzwili, mpe hai sana kabisa fundi Feki, mtaalamu wa kutengeneza simu. Pole sana mabodaboda, pole sana kwa changamoto, pole sana na wamiliki wa magari.